Jifunze kuhusu maombi ya kufunga au maombi ya mlimani. Watu wengi wanasikia kwa habari ya kufunga na kuomba, wengine wanafunga lakini hawajui taratibu na mfumo unaweza kutumika ili maombi yako ya kufunga na kuomba yawe na maana au yawe na tija. Karibu sana. Njia mojawapo ambayo inaleta majibu kwa haraka sana kwa mtu ambaye anamtafuta Mungu ni njia ya kufunga na kuomba. Njia ya kufunga na kuomba huwa inaleta majibu kwa haraka sana, na ziko sababu ambazo zinapelekea majibu yaweze kutokea kwa haraka. Ni kwa sababu unautiisha mwili wako na tamaa zote, unajitisha mwenyewe mbele za Bwana na unachukua muda wa faragha wa kumtafuta Mungu kwa kujinyima kwenye vile vitu vya msingi ambavyo pengine ungevipata ungemsahau Mungu. Na kuna aina nyingi za mifungo, lakini nitaenda kuelezea kwa sehemu na Roho Mtakatifu atanisaidia ili uweze kunielewa. Tunao mfungo wa kwanza ni mfungo wa Danieli. Mfungo wa Danieli ni tofauti kidogo na mifungo mingine. Kitabu cha Danieli sura ya 10 utaona kuna wakati ambao Danieli aliingia kwenye mfungo pamoja na wenzake wa kutokutumia vyakula vya kifalme. Yaani alikula vyakula ambavyo ni vinaonekana ni dhaifu, sio vyakula vya thamani, ni vyakula vya chini. Haina maana kwamba huu mfungo unaweza ukafunga kwa sababu maisha yamekuwa magumu. No, huu mfungo ni una uwezo wa kununua chakula kizuri, unaweza kula vizuri, lakini unajinyima. Na unapojinyima haina maana kwamba ile pesa ndio unakuwa una save, unasema kwamba nitakuja ninunulie kitu fulani. Hapana, ile pesa ambayo ilibidi ule chakula kizuri ambacho nakitaka inabidi iwe sadaka kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana sahihi ya huu mfungo au hii saumu. Kitabu cha Isaya sura ya 58 kinaeleza vizuri sana kuhusu mfungo, kuhusu namna ya kufunga. Kwa mtu ambaye unatamani uanze kufunga, basi unaweza kuanza na kitabu hicho, kitakuwa ni kitabu chako muhimu sana cha kuweza kukupa picha halisi na sheria za mtu kuweza kufunga na nguvu ya kufunga, namna inavyoweza kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 6 na ule wa 7. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula? Utaona pointi hii hapa, kuwagawia wenye njaa chakula. Anasema na kuwaleta masikini waliotupwa nje ya nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Kwa maana hiyo usitende mema kipindi cha kufunga kwa wale ambao ni ndugu zako ambao wako karibu nawe. Fanya kwa wengine, fanya kwa makanisa, fanya kwa watu ambao wana uhitaji, support hiki na kile. Ndio maana ya kufunga kwako itaweza kuleta matokeo. Ni muhimu sana. Watu wengi huwa wanafeli eneo hili na huwa nasisitiza sana, na wengi wameona matokeo walipoingia kwenye maombi ya kufunga ya namna hii. Jambo lingine la msingi, unapotangaza kufunga umetangaza vita. Yaani unaposema kwamba nataka nifunge na kuomba, umetangaza vita. Utaona vitu vinaanza kuvurugika, utaona ratiba zinaanza kuharibika, utaona mambo kama yameanza kuwa magumu, tumbo, vidonda vya tumbo ndo vinaanza. Ni kwa sababu adui anajua nguvu ya kufunga ipoje, nguvu ya kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba ipoje. Lakini utakapoweza kushinda hayo, mwanzoni patakuwa pagumu, lakini baadaye unakuta Mungu anakutia nguvu. Yaani kwenye kufunga pagumu mwanzoni na mwishoni wakati wa kumaliza, lakini katikati utaona kawaida tu. Kwa hiyo nikutie moyo kama hujawahi kufunga na unatamani ufunge, na kutia moyo kwamba inawezekana kabisa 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 kabisa. Angalia unakula kuanzia Januari mpaka Disemba, imekusaidia nini? Na inakuboreshea afya yako pia, lakini pia inakusogeza uwe karibu na Mungu. Na jambo lingine la muhimu, unafunga kwa ajili ya nini? Watu wengi wanafunga lakini hawajui wanafunga kwa ajili ya nini. Lazima iwepo sababu ambayo inakufanya wewe uweze kufunga na kuomba. Lazima iwepo sababu ambayo inakufanya wewe uweze kufunga na kuomba. Mwingine akafunga na kuomba kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Mungu awe karibu na yeye, aone ukuu wa Mungu, asogeze mahusiano yake na Mungu. Sio lazima ufunge tu kwa ajili ya shida. Wakati mwingine funga kwa ajili ya kutafuta ukaribu wawe na Mungu. Wakati mwingine funga kwa ajili ya kujisogeza kuwa karibu na Mungu, umjue Mungu vizuri, kwa sababu Mungu ni mkuu sana. Kadri ya kiwango chako cha kumjua kinapoongezeka, ndio Mungu anaongezeka ukuu katika maisha yako na ukubwa wake unaongezekana katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu ni mkuu mno.
Wewe unamfahamu kwa sehemu, lakini ukikubali akili yako ipanuke kwenye kumjua Mungu, utamfahamu Mungu zaidi ya hivyo ambavyo unamfahamu. Mungu ni mzuri, Mungu ni wa ajabu, Mungu sijui nimuelezee vipi, lakini ni Mungu ambaye anaonekana kwa mtu kwa kiwango ambacho mtu anamjua. Kwa hiyo Mungu hawezi kuonekana kwako kwa kiwango ambacho bado muelewi. Utaona ni shetani, utaona ni mzimu, utaona ni pepo. Lakini kiwango chako cha imani, kiwango chako cha kumtafuta Mungu kikiongezeka, na Mungu ataongezeka kujidhihirisha katika maisha yako. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo utaona kitabu hichi kinatuongoza kwamba kuna watu ambao walioitwa kwa jina lake Mungu wakijinyenyekesha na kuomba. Kujinyenyekesha wakati mwingine ndio hali ya kuudhiri mwili, yani ni hali ya kufanya mwili wako sio kitu, ni hali ya kuuponda mwili, ni hali ya kuambia mwili wangu wewe si kitu kuliko roho yangu ambayo iko ndani. Kwa hiyo kiwango hicho kinafanya sasa Mungu asikie kutoka mbinguni na kuiponya nchi na kukusaidia katika yale ambayo unayahitaji. Watu wengine tunaona wanafunga kwa kiwango ambacho kimepita kawaida. No, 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 no. Kuna viwango vya kufunga. Unapoanza kufunga, unaanza kufunga kwa kiwango fulani. Kuna mtu anaanza kufunga, mwingine anaweza kawa ni mjamzito, au mwingine anaweza kawa na sababu za kiafya. Anaweza kawa anafunga kwa masaa 6, yani tangu asubuhi mpaka saa 6 hajala kitu. Mwingine masaa 9, mwingine masaa 12, mwingine masaa 24, mwingine masaa 18. Inawezekana kwamba ukafunga ukafungua saa 6 usiku, yani tangu saa 12 mpaka saa 6 usiku, inategemeana na kiwango chako. Lakini pia kama umeshavuka level ya kufunga masaa 12, yani ukifunga usikii ndani kama mzigo, yani usikii ndani kama ule mfungo unakupa shida. Maana mfungo ni lazima upate shida. Yani maana kufunga ni lazima upate shida. Kama unaona masaa 12 yamekuwa hayakusumbui, maana wewe level yako inabidi upande. Yani kama umeona masaa 18 hayakusumbui, inabidi upande masaa 24. Kwa mfano kama mimi masaa 12, kulingana na nimefunga muda mrefu na mara nyingi kimekuwa ni kitu cha kawaida. Siwezi kusema nafunga masaa 12, labda kama nataka nimtie moyo mtu au nataka nimsogeze mtu kwenye safari. Lakini kama nataka nimtafute Mungu kweli, kulingana na mwili tayari umeshazoea hapo. Kwa hiyo kama mwili umezoea hapo, siwezi kubaki hapo, lazima nipande hatua nyingine. Na ndio maana kuna wengine wanafunga masaa 12, anatumia maji kidogo kwa ajili ya mtie nguvu, anatumia kimiminika kama maji, au mwingine masaa 24 anatumia maji kidogo. Lakini kuna kiwango ambacho maji pia hautumii kabisa. Kuna kiwango ambacho maji hautumii kabisa. Hutumii maji, hutumii chochote, yani unafunga kavu kama kavu, vile ambavyo Mungu anakutia nguvu. Na haina maana tunafunga ili tufe, maana tuliwahi sikia habari mbalimbali watu wamefunga ili wafe. Hapana, kufunga ni hali ya kujinyenyekesha, ni hali ya kuutisha mwili, lakini makusudio ya Mungu na mapenzi ya Mungu sio watu wafunge ili wafe. Watu wafunge ili wautafute uso wa Bwana, ili wamtafute Mungu zaidi na wakae karibu na Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo na Mungu hana adhabu za kuua. Mungu ana upendo, anatupenda sana kuliko vile tunavyofikiria. Mungu akubariki. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekutia nguvu kupitia hili somo na umejifunza mengi. Unaweza kutamani kuendelea kujifunza kwa masomo mengine, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye screen yako. Hiyo namba ya WhatsApp, nitafute WhatsApp, utawasiliana nami moja kwa moja. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ukiandika Mwombezi nitatokea, ukiandika Maombi ni Dawa nitatokea, hata ukiandika mchungaji au Pastor Godwin Ndelwa au Godwin Ndelwa tu nitatokea. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupokea maombi na huduma ninazozifanya. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.